Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Sirrun adhim fi surati al-Fatiha la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, leo ninakuletea siri adhim, siri kubwa ambayo imejificha ndani ya Suratul Fatiha, hawaijui isipokuwa watu wachache kabisa. La ya'lamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawaijui hii siri iliyojificha ndani ya Suratul Fatiha. Siri hii ni siri ya nini? Yaj'alu rizqa yajri waraaka hatta walau kana fi dhulumati albihar amil bahar. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, siri hii iliyojificha ndani ya Suratul Fatiha, ukiitumia hii siri basi itajalia milango ya riziki yako itafunguka sana sana sana, na riziki kwako wewe haitokatika. Na hata kama riziki yako ilikuwa mbali kiasi gani, hata kama ilikuwa katika kina kirefu cha bahari, Allah jalla jalalu ataitoa na atakuletea riziki yako biidhnihi tabaraka wa taala, na kwa kutumia hiyo siri ambayo nitakuelekeza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Aisha ummil mu'minina radhiyallahu anha anasimulia katika hadithi, anasema jaa sahaba ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna masahaba walimtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walienda kwa Mtume yashtakuna ilaihi qillata almatar wa qillatu rizqi. Hawa masahaba wakaenda kumshtakia Mtume Muhammad, wakashtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uchache wa mvua, mvua hazinyeshi vizuri, lakini pia na qillatu riziki, na uchache wa riziki, riziki zimekuwa za tabu. Faqala lahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia wale masahaba, jitum tashtakuna ilayya qillatu rizq wal matar, mmekuja kwangu, mmekuja kushtaki uchache wa riziki, uchache wa mvua. Wa inna rabbakum amarakum, na hakika Mola wenu amekwisha kuamrisheni nyinyi biduai, kumuomba yeye, wa waadakum bil istijaba, na Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba atakujibuni. Na kweli ndivyo ilivyo haswa, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala karibu mujibu da'wat, Allah yupo karibu na anajibu dua, anataka aombwe, yeye ndio mwenye kujibu maombi. Mtume akawaambia muombeni Mwenyezi Mungu, amekwisha kuamrisheni mumuombe, naye amekwisha ahidi kwamba atajibu. Qalu, wale masahaba wakasema, madha naqulu ya Rasulallah, nini tutasema ewe mjumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaomba vipi? Qala, Mtume akawaambia qulu, semeni alhamdulillah. Hapa ndio inaanza hiyo siri sasa. Haya maneno alikuwa akiwaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hao masahaba, ndiyo hiyo siri ambayo itakujalia wewe upate riziki kama vile mvua, upate riziki kwa wingi, milango ya riziki ifunguliwe, riziki isikatika kwako wewe. Basi ndiyo haya maneno hapa Mtume aliyasema, akawaambia semeni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alipofika hapa Mtume katika aya hii katika surati Fatiha, alipofika hapa Mtume akawaambia thumma qulu, kisha semeni la ilaha illa Allah tafalu ma turide Allahumma antal ghaniyu wa nahnu alfuqarau ilaika. Aliishia hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii qalat sayyidatu Aisha, mama Aisha alisema radhiallahu anha, akasema fama in qaluha illa wa nazala almatar wa tawassaat alarzaq. Anasema hatujaacha kusema haya maneno alotufundisha Mtume alowafundisha wale masahaba, basi wallahi mvua ilinyesha na riziki zikawa pana kabisa, maisha yakawa mazuri, hakuna njaa tena. Mama Aisha ummi almu'minin anasema hawajaacha kusoma, yani ilikuwa wakiona tu mvua ina haieleweki, hainyeshi vizuri, basi waliomba dua hii, walitumia utaratibu huu. Walipoona riziki zimekuwa ngumu, walitumia hivi, na walivyotumia njia hii, Mama Aisha anasema basi mvua ilinyesha na riziki zilikuja kama kawaida. Sasa mpendo mtazamaji, mimi ninakupa hii siri, itumie na wewe ikiwa mambo yako ni magumu, Riziki zako hazieleweki, unaona kila unalofanya haliwi, mambo hayaendi kabisa kabisa, kama ni biashara, kama ni nini, basi kaa kitako ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kaa kitako, chukua udhu wako, chukua udhu wako vizuri, swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Na baada ya kumswalia Mtume mara 100, fanya istighfar pia mara 100. Na baada ya hapo utasema haya maneno ambayo Mtume aliwafundisha hawa masahaba. Utasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la ilaha illa Allah taf'alu ma turide Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara'u ilayka. Ukishasema haya maneno, haya maneno utayasema saba marat, utayasema mara saba. Na kisha baada ya kuyasema haya maneno mara saba, nyanyua mikono yako, omba dua yako, kile unachokihitajia katika riziki zako, katika kazi zako, katika jambo lako. Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona namna atakavyo kujibu, namna atakavyofungua milango ya khairi kwako wewe na baraka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivyo kila yaumin, kila siku, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Fanya hivyo insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha njia, atakuonyesha njia, utatoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuchukue hiyo ndugu zangu, tuhifadhi haya, tuyafanyie kazi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.